Unajua Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya alichaguliwa, akakuwa mjumbe ya Eldoret North, akaenda akakuwa waziri, akakuja akakuwa naibu wa rais, na saa hii yeye ni president ya Jamhuri ya Kenya. Wewe pia umechaguliwa kama senator wa Tharaka Nithi, ukakuja ukakuwa majority leader, ukakuwa deputy speaker, ukakuja ukakuwa waziri ya mambo ya usalama. Saa hii wewe ni naibu wa rais. Sasa mtu mwenye ako na akili si amejua ni nini inafuata? Kuna vitu hufai kuambiwa. Kuna vitu si lazima ufanye nini? Si lazima uambiwe. Na Mheshimiwa naibu wa rais, Mheshimiwa rais wakati alikuwa deputy president kama wewe, kila Ijumaa ako Kabarnet, wakati mwingine ameenda Likoni, siku ingine unamuona Turkana. Wewe umeanza kukanyanga hiyo nyayo ya naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na unajua sisi ni wafugaji, na ng'ombe ikitembea hii mguu ya nyuma inakanyaga mahali ile ya mbele imekanyanga. So tumeona hii mguu yako mahali inakanyaga iko na mwelekeo, na sisi tutasimama na wewe kidete. Hiyo wakati ikifika tutaona hiyo mambo yako. Wewe umesimama na sisi. Wakati rais alipigwa vita, wewe ulisimama na yeye. Saa hii wewe uko nyuma yake. Wakati watu wanapanga rais wanasema Sirma two term, Chemitei long term, sijui rais two term. Ukisikia wajasema maneno yako hawana makosa. Unajua wewe na rais ni kama buluba na mkate.
Fire.
So
Fire. Fire.
tukitaja president ujue wewe ni kama blue band tu uko hapo. Na wakati mkate haiko hata hiyo blue band tunakula bure. So wewe naibu wa rais, wakati time ya president itaisha, sisi tutasimama na wewe na tutakupanga ili nisichukue muda mrefu. Mheshimiwa naibu wa rais, wewe unajua nimeona wewe ni mtu ya kimila.